Nilimtaja Mheshimiwa Henry Charles Kabeho, ajiandae Mheshimiwa Bazilio Mbwilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi ya kuchangia jioni ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sisi wabunge wote kupata nafasi hizi na kuingia leo hapa bungeni tukiwa na afya njema kabisa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi, daktari bingwa wa changamoto na matatizo ya Watanzania, Rais Samia Suluhu Hassan na kamati kuu yake kwa kuniteua kugombea nafasi hii katika jimbo langu baada ya kuongoza kura za maoni. Asanteni sana kamati kuu na Mheshimiwa Rais. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze kwa kazi nzuri za ulinzi na usalama Mheshimiwa Rais na maendeleo ya nchi hii, kwani muda wote halali anafikiria usalama na maendeleo ya nchi yake. Nimwombee maisha marefu yeye, First Gentleman na familia yake. Pia nampongeza Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa kutumikia vyema nafasi yake ya umakamu wa rais kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nampongeza sana. Pia nampongeza Dr. Hussein Mwinyi kwani uchumi wa bluu tunauona. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa sijatenda haki nisipomshukuru au kumpongeza Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba kwa kazi nzuri za usimamizi wa serikali. Kazi zake tunaziona, akipambana na wezi na wazembe, akizunguka mikoani bila kuchoka kumsaidia Mheshimiwa Rais. Pongezi nyingi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini bila kusahau watu muhimu kabisa, wananchi wangu wa jimbo la Igunga. Bila ya wao pia nisingekuwepo hapa. Walinipa ushindi mnono wa asilimia 91. Asanteni sana. Nitawatumikia bila kuchoka ndani ya miaka 5 Mwenyezi Mungu akipenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Imeonyesha kujitegemea kwa fedha nyingi za trilioni 26. Pesa hizi ni nyingi, lakini tunaomba sisi waheshimiwa wabunge zionyeshe reflection kwenye barabara. Barabara ndiyo tatizo kwenye majimbo yetu. Kila mbunge analia na barabara. Fedha hizi ziwekwe TARURA, baadhi yake kwa bajeti ya TARURA hii ipelekwe kwa wakati na zipelekwe za kutosha kuweza kusaidia barabara majimboni kwetu. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara jimboni kwangu ya kutoka Igunga Mwalala Lugubu hadi Itumba, tunaomba tupate fedha iweze ikarabatiwe. Barabara za mjini Igunga tuliahidi kwenye ilani nazo zitengenezwe. Pia kuna daraja la Isugilo kwenye kata ya Igunga. Watu wa Isugilo wametenganishwa kwa kupitia daraja hili, limeharibika siku nyingi, wanafika kwa tabu kwenye kata yao ya Igunga. Ili wasione wametengwa, tunaomba tuitengeneze. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu miradi ya maji, kuna tanki la Bulenya limejengwa tanki, lakini wakati fulani lilisimama kazi muda mrefu. Baadaye nikaongea na waziri wa maji Mheshimiwa Aweso, mtu mstaarabu na msikivu sana, ameanza kupeleka fedha na tumepata mabomba yameanza kufungwa kwenye kata ya Mamakona kuelekea kata za Kining'inila na Isakamaliwa. Tunaomba pia safari hii pesa zifike na mradi isisimame. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani wana mishahara midogo, lakini najua uwezo wa nchi na tuna miradi mingi na hali si nzuri sana, na wafadhili hawatupi hela za kutosha. Kwa hiyo naomba au nashauri halmashauri na serikali zichangie, serikali itoe na halmashauri, wakurugenzi wajibane kidogo, wawape madiwani pesa kidogo. Ni watu muhimu sana kwenye maendeleo ya majimbo yetu na kata zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, namkumbusha Waziri Shemdoe, tuliongea pembeni kuhusu ambulance. Siku nyingi ambulance alisema itakuja, haijaja. Sasa leo namkumbusha mtani wangu, ni mtu mwema, rafiki yangu sana, naweka kwenye Hansard ili tupate ambulance moja hapo Igunga. Igogo kwenda Igurubi kuna mradi wa maji umesimama, naomba nao uletwe pesa tuweze kwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru serikali kwa kutuletea umeme vitongoji 69, nguzo zimemwagwa kama mchanga. Tunashukuru sana, tunamshukuru Rais Samia.
Mwenyezi Mungu amsaidie kuishi maisha mazuri kabisa.
Taarifa.
Kwenye ilani yake 2025 2025 30.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Aliahidi Mheshimiwa Rais na ametekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna barabara ya kwenda Igurubi kutoka Igunga. Mheshimiwa Rais ameleta fedha kiasi, imeanza kutengenezwa, panapitika vizuri, tunamshukuru sana. Na tumepata madawa vifaa tiba kwenye zahanati zetu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wangu Mheshimiwa Paul Chacha.
Taarifa.
Nimshukuru Mheshimiwa Saidi Nkumba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kusimamia serikali vizuri katika mkoa wangu.
Mheshimiwa Henry.
Na pia niwashukuru wajumbe wote walionichagua, kamati za siasa zote na mabalozi kwa kazi nzuri ya kunichagua na kuwatumikia kwa nguvu zangu zote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Henry, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji wetu mzuri kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuzingatia utekelezaji na kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi yote ya maendeleo nchini, na kwenye jimbo lake ni moja kati ya maeneo ambayo tunaamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nampa hiyo taarifa ili aendelee kuchangia vizuri.
Asante sana Mheshimiwa, naipokea taarifa yako nzuri na wananchi wa Igunga wanasikia, wana imani kubwa na Rais Samia.
Mheshimiwa Henry.
Mtu akimtoza Rais Samia au
Mheshimiwa Henry, kwa mujibu wa kanuni, mbunge akikupa taarifa inabidi kiti kikutaje kwanza kama unapokea au unakataa taarifa hiyo, ndio uendelee kuchangia. Mheshimiwa Henry, unapokea taarifa hiyo?
Nimekataa. Napokea. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, malizia mchango wako.
Baada ya kusema hayo, nishukuru familia yangu, maana nimeisahau kabisa. Walikuwa walali, tunapambana pamoja kupata nafasi hii, na 2020 niliongoza kura, ikawa bahati mbaya sikuteuliwa. Kipindi hichi nimeteuliwa. Namshukuru sana Rais Samia na kamati kuu yake na familia yangu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuunga mkono hoja. Asanteni sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Henry Kabeho kwa mchango wako mzuri pamoja na changamoto ya macho uliokuwa nayo, umetoka kwenye operation lakini umefanya vizuri. Hongera sana. Nilimtaja